Nitumie nafasi hii kuwafahamisha umma wa Tanzania kuhusiana na swala zima la ruti ndefu za daladala. Ni mpango wa serikali kwa nchi nzima, karibu majiji yote, kwamba magari ambayo yanatakiwa kuingia kwenye city center yawe na abiria kuanzia 25 kwa maana ya coaster. Sasa utekelezaji huu umeanza kwenye majiji mbalimbali, lakini mojawapo ni jiji la Arusha hapa. Kuanzia Jumatatu tumesema hatutaendeleza leseni yoyote ya IC kwa ruti ambazo zinaingia mjini. Katika upangaji wa hivi vituo, mambo tuliozingatia ni mambo makubwa yafuatayo. Moja, kwanza ni mtu aliyekuwa anafanya biashara halali mwenye leseni ya LATRA. Hao ndio wamepewa kipaumbele cha kwanza. Na pili ni wale ambao walifika kwenye ofisi za LATRA kuripoti kwa nia ya kukata leseni, lakini wakawa wamekuta hilo zoezi limesimama kwanza kwa ajili ya kufanya tathmini hii. Hao ndio wamepangiwa maeneo na wanatakiwa kwenda kuripoti. Na cha tatu, wale ambao hawana leseni za LATRA tumewaambia kuanzia leo wabaki nyumbani. Kuanzia leo yule ambaye hana leseni halali ya LATRA abaki nyumbani, kwa sababu amekuwa anafanya kazi kwa kuvunja sheria. Kwa waliopangiwa ni wale wenye leseni halali. Yeyote ambaye hana leseni akikutwa barabarani, akikutwa amekaa kwenye eneo ambalo haliko, atachukuliwa sheria. Ya bajaji ambazo mpaka sasa ambazo zinaruhusiwa na ambazo tumebaini kwamba ni halali ni 749. Endelea kuhakikisha kwamba katika upangaji huu wa vituo baadaye hawa wote watapewa namba na alama maalum kulingana na egesho lenyewe. Lakini kwa sasa kinachotuongoza ni ile leseni ya LATRA. Waisi ndivyo hivyo, wana ruti zao na wana leseni zao, na ndio wanaoruhusiwa kufanya biashara kihalali. Ambaye hana leseni ya LATRA ni kosa kwa mujibu wa sheria. Tunaposema abiria 25 maana yake ni coaster. Ni coaster, sio ice. Hakuna ice ambayo ina abiria 25. Mabasi ambayo yanatakiwa kuingia ni kuanzia coaster na mabasi makubwa. Na ni kawaida. Ndio maana kama unavyoona Dar es Salaam kuna mwendo kasi ambao umeondoa ice nyingi sana, umeondoa na coaster nyingi sana zimeondoka Dar es Salaam. Ni kwamba tumesisitiza kwamba kila mdau anatakiwa kuzingatia nini? Sheria na kanuni inavyomuongoza. Na napenda nitoe tena msisitizo, na pia kwa watu pia ambao ni chanzo cha tatizo hili ni abiria wenyewe, wazingatie kwamba bajaji ni ya kukodi na IC utaratibu wake ndio huo tunasema wa nini? Wa daladala. Yes. Kwa pia sisi abiria tujue hivyo kwamba tunatakiwa tunapokuwa kwenye shughuli zetu tujue kitu cha kukodi na kitu cha kupanda kama daladala. Inaendana kabisa na sera ya serikali. Na kuhusiana na maegesho ya bajaji, unajua kuna vitu viwili, kuna swala la kuegesha na kuna swala la kumshusha abiria. Bajaji inaruhusiwa ni kwa mujibu wa kanuni za usafirishaji za mwaka 2020, hasa kwenye bajaji na kwa gari za kukodiwa, inaruhusiwa kumchukua abiria kutoka pale kwenye kituo chake na kumpeleka popote. Lakini akimleta hapa mjini, ina maana akifika anamshusha yule abiria, alafu yeye anaondoka anarudi kwenye kituo chake. Na huo ndio utaratibu, na ndio maana mkiangalia nauli za kwenye bajaji, kwenye gari za kukodiwa siku zote unalipa kwenda na kurudi. Kwa mfano ukikodi Coaster hapa kwamba unataka ukodi Coaster yako iende Dar es Salaam na kurudi, huwa kwa kawaida kitaalamu tunapiga mafuta ya kwenda na kurudi, alafu unalipa na pesa ambayo yule mteja anahitaji. Kwa hiyo tutaruhusu mtu kuegesha. Kuna tofauti kati ya kumshusha na kuondoka na kuile kukaa pale kusubiri. Kwa hiyo ina maana vituo vyote vya hapa mjini, ukiacha maeneo muhimu kama hospitali, yametengewa baadhi ya bajaji ni chache, lakini ni kwamba watatakiwa sasa hivi akifika anamshusha abiria, Alafu yeye anaondoka anakwenda kwenye kituo chake. Arusha ni njema mpaka sasa hivi. Wamiliki wa daladala wameshaingia na wamerudi kwenye hali ya kawaida. Sambamba na hilo, wamiliki wa bajaji nao wanaendelea na biashara, lakini kuna mabadiliko kidogo kwa upande wa daladala. Tuna ruti za njia ndefu 9 ambazo tayari utekelezaji umeanza, na kimsingi kwa upande wa bajaji tuna vituo 38 ambazo vimeshaidhinishwa na mkuu wa mkoa na tayari wameanza kuhamia kwenye vituo vile. Mpaka sasa hali ya usafiri mkoani Arusha ni tulivu, watu wanafanya kazi zao vizuri, na nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru wana Arusha wote, nikianza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wote wa serikali kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeufanya.